Hapa natafuta gate G3. Sasa G3 unaona hapo ni G. Inaonyesha na kwenda huko mbele. Kwa hiyo ni G, ni G, hapo ni FGH na kwenda mbele. Kwa hiyo ni huko mbele kabisa. Hapa nimekuta kibao cha pili kinaonyesha bado ni FGH. Kwa bado nakwenda mbele. Bado natakiwa nitembee kwenda mbele kukutana na gate G. Kwa hiyo unafuata hizi direction. Hapa kuna kibao kingine kama unavyoona hapo, hiyo airline launch 52 inaonyesha ni huku, lakini hapa tena unaona kuna kibao kinanionyesha hapa kuna kibao kinanionyesha FGH, kinaonyesha T9 transfer, unaona huo mshale. Kwa hiyo hizo geti B C D E zinaonyesha mshale ni huku nilipotoka, alafu FGH ni huku napokwenda. Kwa hiyo bado natakiwa niende huku mbele kabisa. Kwa hiyo naendelea kutafuta geti G. Nimefika hapa, kama unaona kule kuna GH, huku kuna F, F inaonyesha, unaona mshale huu ni F, naiambia F ni huku. Kwa hiyo kama wewe uko F unakwenda huko, ndio kuna geti la kuondokea. Ila mimi siko huko, mimi niko G. Kwa hiyo ni G H huku. Kwa hiyo huku ni F, huku unapokuona huko ni F. Huku ukiangalia hapo inaonyesha B C D E nilipotoka. Hapa inaonyesha G H ni huku napokwenda, F inaonyesha mshale huko napo huko. Kwa hiyo unafuata huo mshale huo kama inavyoonyesha hapo. Kwa hapo gate F inaonyesha hapo, gate G inaonyesha mshale wake inaonyesha ni huku mbele. Kwa bado mimi nakwenda mbele hapo kabisa. Nimekutana na kibao kingine hapa bado kinanionyesha GH ni mbele kabisa. Ukiona hapa kinaonyesha hapa, kinaonyesha B C D E F nilipotoka huku. Hapo kibao hichi kingine kinaonyesha GH ni mbele. Kwa hiyo unapotafuta gate, unaangalia hivi vibao. Hivi vibao ndio vya msingi. Hizo alama za mshale unapoonyesha, mshale unapoonyesha uende ndio huko huko unapokwenda. Ukishindwa muulize mtu aliyovaa uniform, au kuna sehemu ameuliza, wameandika uliza hapa. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Hapa kuna kibao kingine kwa mbele kama unakiona hicho, na chenyewe kinaonyesha GH ila mshale wake umepinda kona. Kwa hiyo tukifika hapo nitakuonyesha vizuri. Tumekutana tena na kibao cha GH ila tofauti huu mshale unaonyesha umepiga kona, umepinda. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ukiangalia mazingira hapo ina maana kuna njia ya kukata kona. Kwa hiyo inaonyesha ulipokata huku umepinda kulia. Kwa hiyo inamaanisha hapo nikifika mbele natakiwa nikate kulia. Lakini bado ukifika hapo tena maeneo ya kukata kulia, kama unavyoona hapa, ukifika maeneo kuna njia huku ya kukata kulia kwenda huku sasa. Kwenda huku ambapo mshale unapita. Lakini hapo pia wameonyesha tena GH imeonyesha mshale kwenda straight hivi. Na huku unaonyesha huku B C D E F unapotoka GH unakunja huku, kwa hiyo unafuata huo mshale ambao unaponiambia GH niende. Huku nadhani hakuna watu kabisa, maana saa hizi ni usiku hapa. Ndege bado kabisa. Nimekutana na kingine hapo kinaonyesha G1 mpaka 10, H1 mpaka 7. Mshale niko huku. Kwa hiyo huku ndo napiga kona, inaonyesha niko huku. Huku ndo kuna G1, inaonyesha G1 mpaka 10, na hiyo nyingine inaonyesha ni huku. Sasa hapa kuna njia mbili. Hii imefungwa, si imezimwa. Hii moja inakwenda huku, nyingine hii imezimwa. Hii imezimwa, lakini hii hapo unaweza ukatembea au ukasimama ukawa unatembea, lakini inakurudisha huku. Kwa hiyo siwezi nikapita hapo kwa sababu itanirudisha huku nilipotoka mimi nakwenda huku. Sasa hapo unaonyeshwa hapo exit live, unakumbushwa tena B C D D E F huko nilipotoka kama unavyoona mshale. Hapa na kuelekeza tena GH huku napokwenda. Kwa hapo najua kama niko katika right track. Sasa nilikuwa nakuonyesha ile njia inavyoweza kutembea. Hii ni njia, ina maana ukisimama hapa unakuwa unatembea bila unakuwa hii ina move. Kwa hiyo wewe unakuwa unasimama tu then unatembea. Ukija mashine mkanda unatembea. Kwa hiyo Unaweza ukasimama au ukawa unatembea katika huu mkanda. Huu ni tofauti na ule wa ngazi, ni kama ule wa ngazi, lakini hapa hauna ngazi kwa sababu uko tambarare. Kwa hiyo unaweza una move wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa una move ukiwa umesimama au uka move ukiwa unatembea, unachagua mwenyewe. Kwa hiyo kama ukitembea unakuwa unatembea inakupeleka haraka kidogo, lakini mkanda una move wenyewe automatic kwenye automation. Mwisho lazima uwe makini wahi kuruka. Tukiendelea na gate, hapa wameonyesha T9, ina maana T9 ni huko alipoonyesha, naona mshale. Nadhani kuna T9, T9 ni mambo ya transfer na nini, vitu kama hivyo, wanakuwaga wamekaa hapa maofisa na vitu kama hivyo. Lakini tunarudia na kuonyesha tena G hiyo hapo, lakini GH hiyo hapo huku. Haya, G3 ni ile pale. Kwa hiyo nilipotoka huko pote mpaka hapa ndio nimekuja kwenye G. Hapa ni transfer information, umeonyeshwa unakwenda hapo kwa ukitaka hizo information hizi katika bodi na nini, flight transfer service, flight departure, flight arrival, number flight gate, unaweza kaangalia hapo kama unavyoona. Lakini lengo lilikuwa naonyesha gate. Kwa hiyo nimefika kwenye gate huku na niko mwenyewe. Pale askari aliniuliza kwa kupata uhakika. No, kwa Marekani haiko hivyo kidogo. Kwa hapa ni hizi ndo G2, tunaonyesha hapa gate G2, tunaonyesha G4, G4 mpaka 10 iko huku, ambao mimi ni G3. Kwa hiyo G3 ile pale, lakini kama ni G zingine unaenda kule. Kwa hiyo mimi siendi huko, mimi nimefika hapa kwenye G, nimefika hapa kwenye G3. Kwa hiyo natakiwa nikaambiwa gate closed. Sasa hapa amesema gate closed, kwamba gate limefungwa, ina maana huwezi mpaka usubiri watu waje. Hapa ni G3. Kwa hapa ndio mnafika, mnasubiria taratibu naenda. Kuna wengine wamelala hapa hapa kabisa kwenye gate. Kwa ukifika hapa mnakuwa naangalia entertainment, unasubiri gate 3 information na nini. Nadhani ndege inapitia kwa, itapitia kwa kule. Sasa ngoja niangalie position nikae niweze kuonyesha hii vizuri niweze kujua. Fuatilia mimi Christopher Mazula Masami wa Viral Card. Unaona kwa kule mbali ndio ile G3, nadhani ile pale ni jetway na ile pale ni ndege ambayo unaweza mchumo upo tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka.